Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment.
Tuko na Eliud Samuel, tunapiga naye story hapa. Unajua mwaka huu tangia uanza tujakutana kabisa na ujamaa. Leo tumebahatisha hapa, inabidi tubonge naye mawili matatu, of course tujue kile ambacho always kinafanyika. Mzee ni aje?
Kama kawa si.
Kwema?
Kwema sana.
Naona koti nene sana. Hali ya hewa imebadilika sasa hivi Dar es Salaam eh?
Kama Mbeya.
Bana.
Baridi ipo. Baridi ipo sana. Kwa hiyo ndio hivyo tunajichili.
Okay.
Tunafanya safe hot making.
Bana.
Kiingereza hicho.
Safe?
Kujitengeneza safe hot making. Ya hali fulani ya kujitengenezea joto.
Bana. Bwana, hali ya kujitengeneza joto, lakini wanakuambia Mbeya hata kama ikiwa baridi sana, lakini baridi la Dar es Salaam haliwezi kuwa kama la Mbeya. Umethibitisha hilo?
Yani sasa ili hata kama uogi haziwezi kapita siku 3. Mbeya si unaweza ukakata hata wiki.
Bwana.
Huku sababu kuna muda kajoto kanakuja mchana, kwa hiyo unaweza hata kama ni shujaa huwezi ukakaa siku 3 usioge. Hiyo ndo tofauti ya baridi la huku.
Okay.
Litakaa lakini halitakupeleka siku 5 za kutokuoga. Lakini la Mbeya ni unaweza, ni uvumilivu wako, unaweza ukakata wiki, mwezi, ni wewe tu. Yeah.
Usemaje?
Kama uko mwenyewe sasa hujaoa unaogaoga ni mwanamke.
Kama hujaoa ina maana kuoga sio lazima sana.
Kama unaona ni sawa, ni wewe tu kujivumilia. Na kama unajivumilia haina shida. Ndio maana kuoga wanasema kula ndo lazima. Swala la kuoga ni mtu mwenyewe tu anatakiwa ajiulize kwamba hivi mimi ni mwanadamu au ni mnyama. Yeah, kwa hiyo hiyo ni issue binafsi. Ndio maana huwezi kumfukuza mtu eti kwa sababu hajaoga la basi pande gari. Ila kama hajala kinyong'onyeo sio ukatufia huko.
Bwana noma sana. Eliud Samuel ana vistori vingi sana. Nataka tufahamu sasa hivi game imechange sana Dar es Salaam ya comedy eh?
Yeah, for sure imechange na imekuwa biashara kubwa.
Kuna mtonyo upo sasa hivi.
Pesa ipo kwa anayefanya kazi pesa ipo. Yeah, pesa ipo.
Kwa anayefanya kazi, si comedy wote wanafanya kazi au?
Comedian ni wengi. Yaani kuna comedian, kuna watu wenye vituko. Yaani tuko makundi mengi mengi. Kwa kuna hii ni biashara. Unajua biashara yoyote wapo wanaofaidika. Yaani kama mfano watu wanauza matunda kuliko wauza matunda wengine. Yaani kwenye nguo same same. Strategy na namna ambavyo unaendesha wewe biashara yako. Ukitaka uiendeshe iwe inaonekana na wewe ni mfanyabiashara sawa. Ukiweka strategy za kwamba iwe inakupa faida pia sawa. Lakini ninachoaminiki mimi ya, ni principle ya kwamba wengi wanaobarikiwa ni watu wenye wanaofanya kazi. Kwa hiyo hiyo ni principle iko wazi. Kwa hiyo hata comedy pia inalipa kwa watu wanaofanya kazi. Ndio maana nikasema hivi. Kama unafanya kazi inakulipa kwa sababu hata hakuna mtu atampa hela mtu mwenyewe ajui. Yaani hakujui unafanya nini kwa sababu tu umesema mimi ni mchekesha au unachekesha chekesha basi wakupe hela. Wanaangalia namna ile spirit yako ya kufanya kazi, discipline yako ya kazi yako, thamani uliyoweka kwenye kazi yako. Then mtu ndo anakuja mnafanya kazi. Kwa hiyo inalipa kama unafanya kazi. Sio?
Eliud hapendi ushauri eh?
Yeah, napenda ushauri, sipendi kufokewa. Yaani ukiwa unanielekeza kama mtoto wako unanikaripia, hapo ndo nakataa. Unajua kuna makaripio na kuna ushauri. Ukija kwenye peji yangu ukanionesha, yani mimi najuaga wewe unataka kunionesha unajua au wewe unanishauri, kwa sababu kama ulikuwa unaona ni ushauri it means pale nimekosea tayari. Kwa hiyo ilibidi unifuate ili mimi pale nirekebishe. Lakini ukinijia pale wewe unataka kuonesha kwamba umegundua tatizo, unaonesha wengine kwamba wewe ndo umegundua tatizo. Sana mimi nakuonesha kwamba pale hamna tatizo. Ndio utata unaanziaga hapo hapo sasa.
Bwana.
Kwa hiyo kuna mtu anakuja kwa nia ya kukushauri kwamba labda blaza ile clip imekaa hivi. Mimi sometimes nafutaga clip zingine kwa sababu tu mtu alichoongea, alivyonifuata inbox akaniambia pale DM, nikaona yes, kweli kina mshiko. Japo siwezi kumlizisha kila mtu nikafanya anachotaka, lakini kuna mengine unaona ya hata wewe ukilipima unasema ya labda hapa sikuwaza vizuri, sawa. Kwa hiyo una change, unafuta. Nishashusha posti nyingi sana kwa ajili ya ushauri tu wa watu ya.
Okay. Una act sana kama mjomba. Nini siri ya kuact sana kama mjomba? Ni maisha ambayo umeyapitia sana au?
Wajomba mimi ninao wengi sana, alafu wajomba mimi mwenyewe ni mjomba wa watu wangu kama tu 4 tu 3 hivi, tu 6 tu 5, tu 5. Kwa hiyo naelewa changamoto za wajomba, naelewa wajomba ujasiri wao, mizinguo, so far maisha ya kiujomba ule. Mimi nimekaa sana na wajomba, kwa hiyo najua jua hayo maisha na experience nayo. Alafu naonaga ni character ambayo ina vitu vingi.
Yaani mjomba unaweza ukamtwisha majukumu kama ya mama kwa namna tu anavyoaminika mjomba ni mama. Yaani mjomba ana mizinguo yake, confidence ya mjomba ni kubwa kuliko hata ya jeshi. Yaani wajomba wanajiaminiki sana. Kwa hiyo mimi naonaga mimi mwenyewe pia wananifurahisha wajomba. That's why nakuaga naweza kwenda nao sawa.
Oh yeah.
Yeah.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Comedy sasa hivi imekuwa biashara kama nilivyosema mara kwanza. Kuna watu ambao wanakuja na kuondoka. Mandonga kaja bana. Ka trend sana hapa katikati, najua aliwaficha nyie ma comedy.
Na sasa hizi na mimi ndo najua kumbe ni comedian mwenzetu unavyoniambia hapa.
Bana.
Kwa sababu mimi siamini kama Mandonga ni comedian. Ya Mandonga ni mpiganaji, mtu wa boxing. Nafikiri angebaki kwenye shughuli yake. Ndio hicho ninachosema, kama unafanya kazi comedy itakulipa. Anaweza akawa ni njia Mungu alimpa ya kufanikiwa, lakini haimaanishi awe comedian. Yaani alimpa njia ya kwamba sasa uwe mkubwa, okay. Kiachilia sasa kitu chako watu wakijue saizi umefahamika. Hata ukisema mimi ndo huyu nafanya hii shughuli au nimefungua hata gym Mandonga nini, mtu kazi gym, Mandonga nini, fighting nini, anakafungua hata klabu ya kufundisha watu kupigana. Inaweza kawa nyepesi sana kwenye biashara yake kwa sababu ndicho kitu ana taaluma nacho. Lakini kama anasema yeye ni comedian, mimi sijachukua cheti cha kusema kwamba nani comedian nani sio. Ila wacha mvua inyeshe, tutajua tu. Hivyo sasa hivi ukifanya tu jambo likipendwa, kwa siku nikipiga penalty 200 clip yangu ikipostiwa niende Yanga, sawa. Na mimi niseme na mimi ni nani, ni Kagere, sawa, kama ndio itavyokuwa. Lakini mimi naaminigi vitu vingine ni kama njia tu. Papo ukipita ukiona ni njia nzuri, basi elekea kwenye mafanikio na ukafanye. Sasa wanasema wenyewe kufunguliwa dunia, dunia imefunguka, present watu waoneshe hiki ni kitu gani. Kwa hiyo yule ni blaza, pengine ataweza kuwa ni ba mdogo, ni ba mkubwa, lakini ni mimi nafikiri ni Mungu amemwachilia neema fulani ya kufahamika, ambacho labda hicho kitu amekitafuta kwa miaka mingi, lakini ajitahidi sasa kuruhusu ndoto yake ionekane sasa hivi ambavyo kila mtu anaweza akamsupport. Ndio sasa hivi alipofikia chochote anachoweza kuandika proposal akipeleka, kwa sababu tayari watu wanajua ni Mandonga, wanaweza wakampa support. Yaani kuna imani atakuwa ameiongeza kwa watu au ma investors, awatumie hivyo ili kutimiza ndoto yake. Na kama ndoto yake ilikuwa na yeye ni kuwa comedian, basi karibu, si tu.
Eliud ni miongoni mwa wanaume ambao wako kwenye sekta ile ya kuonga sana, au miongoni mwa wanaume ambao waamini kabisa kwenye kuonga kwenye mapenzi?
Sasa kwa sababu sijaoa bado, mimi siamini kwenye kuonga. Na support watu wanaowatunza wake zao. Nafikiri ni hilo ni lugha nzuri sana. Yaani na support watu wanaowatunza wake zao.
Mpenzi nini?
Mpenzi ni naye sasa nitakaa peke yangu, ni shetani. Shetani naye ana watu. Nikae peke yangu.
Sasa huyo mpenzi ndo tunasupport kwenye kumtunza hela au?
Kwa ambacho nina uwezo wa kuafford kwa ajili yake. Na nafikiri ninakaa kwenye upande huo. Yaani na napenda ni fahari pia, na ni mwanamke anaweza kaa kweli hataki hela, hapendi chochote, lakini ukimpa hata 2000 yako anaiheshimu kuliko hata laki yake alionayo. Ni mwanamke ni mtu wa kupokea, ni mtu wa kusikia, yani ni mtu fulani wa kupokea. Si ndio alipewa tunda na nyoka? Kwa yani mwanamke ni mtu tu wa kupokea, yani ni mtu anayependa kupokea. Hata kama atakurudishia baadaye, lakini yani ni mtu anapenda apewe hivyo. Kwa hiyo kama una nafasi ya kumpa kitu mwanamke wako, just mpe. Yani usijifiche kwenye motivation speak. Sijui usijifiche kwenye meme. Sema sijui mwanamke ana nini. Mwanamke anastahili tu apewe. Yani mwanamke anastahili kupewa. Ni hivyo, yani wanawake ni watu, yani mpe hicho kitu.
Maandiko yanaandika lakini kwamba usipompa ni dhambi. Vunja Bei anaandikaga pale, moja ya dhambi kubwa ni kutompa mwanamke wako hela.
Yani kuna baadhi ya vifungu ambavyo vinaeleza nafasi ya mwanaume kama kichwa ndani ya nyumba, ikiwemo ni kumlinda mke wake, kumtunza.
Oh yeah.
Pia Biblia nafikiri kuna sehemu inasema, mimi nafikiri penyewe nasimamiaga kwamba mkono unaotoa ndio unaopokea. Kwa hiyo hata kama unataka kubarikiwa sometime ni vyema pia ukiwa unampa mke wako hela, sababu pia ndo anakuombea. Kwa hiyo tukisimamia tu hata hicho kwamba mkono unaopewa zaidi ndio utaopokea. Yaani wewe simamia tu hapo. Sasa aminigi kwenye kutoa ili upokee. Kwa hiyo unaweza ukawa unampa zaidi mume wako, lakini unavyoingiza vinaingia zaidi. Simamia hapo, kama haya mengine huyataki, basi simamia hata hicho kifungu cha kwamba natoa ili nibarikiwe.
Oh yeah.
Niseme tu ni vile unavyoenda kumpa hela mtu mwingine na anasema tu Mungu akubariki, hata mke wako akifurahi ndo baraka zenyewe. Kwa kama mtu una mahusiano naye, Na hamfanyi biashara. Kwa sababu hapa kuna kama hamfanyi biashara yoyote ni wapenzi, mpe hela. Ila kama unajua kuna kitu unanunua ndo utachagua kwamba leo nilipie au nisilipie.
Mpe hela.
Mpe hela, mpe hela, ni haki yake, ni haki yake.
Bana wewe. Noma sana. Tumalize hivi. Mbeya sasa hivi kuna ka respect tukirudi eh?
So far tunamshukuru Mungu. Hey, neema imekuwa kubwa, respect ipo, sio tu kwa watu lakini hata nyumbani. Vyombo wanavyokupakulia saa hizi unakuta ni sahani za wanachukua za udongo zile ni samaki Fred one. Kwa kujua sasa afadhali hata mwanetu na wewe sasa umebadilisha miro huko da, kumbe tunaishi kawaida. Kwa hiyo kuna ka respect fulani kamekuja na wingu fulani la kuonekana kwamba hata ukienda sehemu sasa hivi unaona the way wanavyokutreat. Wanakutreat vizuri. Nafikiri tu ni iko hivyo. Iko hivyo.
Kenda kwa kina bibi nini huko?
Bibi sijaenda, lakini bibi anajui lolote. Yeye atanitreat vile vile, mboga kwenye chungu, nipakulia ugali kwenye jani. Yeye hayo anayajua mambo ya TV. Bibi yangu hana mida, yeye ananiona ni yule yule mjukuu wake. Kwa hiyo atanitreat vile vile. Kuogea ni bafu la migomba kule au kwenda mtoni, watu wanapiga hodi hodi, ila hamna mlango wala nini.
Tony.
Huko vijijini na no yani anajua kama we ni mtu fulani huko, na sipendi kutembea nayo hiyo. Siamini kwamba tumekuwa wakubwa ili tuwaambie watu sisi ni wakubwa. Wanasema umaarufu na kuwa mkubwa ni pale tu ambapo utaanza kulifanya kusudi lako. Sasa kama niko kwenye kusudi, sitaki kuapprove watu au kuwaonesha eti mimi ni mkubwa. Mimi sina ukubwa wowote, ila naaminiki kwamba kwa nafasi niliyopata liko somo inabidi mtu ajifunze kwenye maisha ya kawaida kwamba unaweza kuwa mtu yoyote siku yoyote na hakuna mtu anaweza kuzuia jambo hilo. Ni kukaa tu kwenye kusubiria hiyo time, Mungu akiruhusu vitu vinatokea. Yeah.
Hivi siku ya kwanza kupanda ndege ulienda Mbeya eh?
Sana Mbeya bwana, yani ulikuwa ni neema. Nilienda nyumbani. Hiyo nimewapigia simu mzee, namwambia mzee nakuja kunywa chai Mbeya. Mzee anasema utawezeje? Namwambia subiri uone. Nimefika pale nimekuta wenyewe ndo wametoka kumaliza kunywa chai. Mzee anashangaga hadi kesho. Yeah. Wazungu wachawi sana. Amekuja kunywa chai Mbeya. Mwambia mzee, ndege kwani inachelewa basi? Ni fya fya. Kwa hiyo ruti ya kwanza ilikuwa nimerudi nyumbani. And nikaiweka kama mbegu. Niliondoka na tissue ya precision iko nyumbani mule. Nikasema hii tissue nakusanya hadi zifike nyingi, nitakuja siku moja kuzicount kwamba tissue ya kwanza nilibeba hii ya bei. Yaani kila wakitugawia tissue, kwa hiyo ninazo hizi, ninazo mbili, ya kwenda na kurudi. Nimeziweka ghetto. Na hesabu zile. Zikiwa nyingi nitajua nimesafiri mara ngapi. Kwa zikiwa mbili najua nilienda na kurudi. Sipendi sana ya kwenda na ndege kurudi na basi, moyo unafedheheka. Yaani unafadhaika, unasikia kwamba mbona umetudisi nini?
To discourage.
Umetudiscourage tena mpendwa, tulianza vizuri tunapotelea mwisho. Yaani na ukienda iwe ni go and return. I wish hicho kitu na naamini ni mlango. Sisi ambao tunamtegemea Mungu kila kitu sisi tunahesabu as a blessing. Yaani hatuhesabuki kwamba juhudi zimelipa. Oh, mimi nimefanya juhudi sana maisha yangu huko. Nilikuwa na juhudi kinoma. Hazikunilipa na wewe. Ndio maana nasema kama watasema wakija watu wakisema kumtegemea Mungu ni upumbavu, mpumbavu wao niko hapa kiongozi. Yaani kama wanasema fanya kazi acha kumtegemea Mungu. Wewe mimi nilikuwa nafanya kazi brother. Tulali tunabeba vipeto yani hadi migongo ilikuwa inatengeneza mifuko, alama za mifuko shingoni. Hatukuwahi kutoboa. Leo hii vitu vinavyoteleza vinakuja tata. Ni Mungu. Sasa tusemeje? Tuseme ni nguvu zetu, tulikuwa wapi? Kwa mimi kama mtu atasema acha uvivu, kumtegemea Mungu ni uvivu, basi mimi mwalimu wao niko hapa wa uvivu, waje kwangu tutengeneze timu. Mimi niko tayari kwa lolote sasa hivi. Kweli nimefanya kwa akili zangu, nilikuwa nashindwa. Lakini by the time siku zinavyoenda ninavyomshirikisha Mungu, I can see, naona pana wepesi. Sio vinakuja vyenyewe, ila pana wepesi. Sometimes mtu tu anaweza akaruhusu. Zamani mtu anaweza akazuia tu jambo lako hata uelewi. Blaza, mbona vyeti, yani mbona sifa zote ninazo za hii kazi? Anatoa kisingizio cha kijinga kinoma. Visingizio vingi, lakini sasa hivi Mungu ameachilia imo, tukigusa imo tukawa tunaona Mungu anatembea na jitihada zetu.
Bwana, tembea na jitihada za Mwenyezi Mungu. Of course, omba kila ambapo unapata nafasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu always kila siku anatenda. Mimi ni Soba Tanzania. Eliud Samuel by the way ni MC.
Yeah.
Ukiachana comedy ambayo anaifanya, so kama uko Dar es Salaam, ingia pale Instagram anatumia Eliud Samuel.
Wasisitize.
Weka order saizi pale. Unajua sasa ni miezi ya sikukuu. Send off anafanya mshikaji, harusi na vitu vingine vyote, party yote ambayo inahusu mambo ya dini dini, Huku kwenye kwa kina Kizz Daniel huku sijui kama ndugu yangu yupo.
Hapa siendi.
Huko uende.
Hatujaumbwa kufanya kila kitu.
Basi huku kwenye dini huku mtumishi wa Mungu yuko hapa. Una harusi yako, mtumishi wa Mungu yuko hapa. Huduma imemea Dar es Salaam sasa hivi, so unaweza ukamcheki pale Instagram anatumia Eliud Samuel. So hapo najua ndo mawasiliano mazuri zaidi, kwa sababu hapo patakupeleka kule DM ambako mtapeana namba huko, then kila kitu kitakaa sawa.
Yes.
Mimi una la mwisho?
La mwisho la kumalizia ni hili kwamba vijana tupendane. Hili ndio nasema kila vijana tupendane, tuheshimiane, tusikae kwenye njia za kuzuia vitu vya watu kutokea. Kama we njia yako, yani usishiriki kuzuia jitihada za mtu kwa namna yoyote, iwe ni kwa ushauri, kwa maoni, kwa kufahamu, kwa kuhisi, hata kwa kunusa michongo ya watu usipeleke, yani usioneshe uwepo wako kama ni kizuizi cha mtu mwingine, kwa sababu hilo jambo huliwezi. Alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kulipangua. Kwa hiyo acha vitu vitimie kwa watu. Watu ni nyakati zao. Hizi nyakati watu wanainuliwa sana, ila washikaji tunarudishana sana nyuma. Ruhusu watu wapige hatua. Acha watu wafanye mambo yao. Wewe huna cha kushauri kwenye biashara ya mtu mwingine. Kama anafanya mwache afanikiwe, usianze kumletea kauzibe. Usichani kutisha watu. Kusema fulani alianzaga hiyo biashara ikafa. Huyo ni fulani. Acha watu wafanye vitu vyao. Hilo ndo la msingi sana. Pia omba kwa imani yako. Kama una irizi, omba sana. Na kama una irizi, basi mwagilie sana, kwa sababu shetani yuko amecharuka. Ni mkorofi, anaua vijana. Kama tunavyo, vita ni nzito kwa kweli jamani. Wao tupendane sana na asanteni sana.
Yeah. Noma sana, wanakwambia usitoe sana ushauri bwana, watu wana malengo yao. Acha watu wafanye malengo yao, maisha yaendelee. Mimi ni Seba Tanzania, ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter, jina langu Seba Tanzania. Cheki hapo tupige mastori mengi sana ambayo yako town. Nyuma kamera na kwa mwanangu Kemi, endelea kuenjoy muziki na maisha, maisha na muziki.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.